Bwana. Masaa yenye tulikuwa tumeagiriana na Masi imefika. Sijui niende ama niache. Na vile kalikuwa kameprepare vizuri hiyo bashi itakuwa smart. Ai. Na sasa tarehe 15 kamekula advance. Sasa maybe kako na do. Na kakifika hivyo sasa utaendaje tu kwa msichana alafu uitishe pesa kweli? Si pia mimi advance na sasa vile nilikosea mdosi juzi, sijui kama atanipea advance. Wah, hii maisha imeanza kuwa ngumu hivi aje. Mafuta cheki vile imepanda. Sasa hata kutravel leo nimefika kazi late. Jana nilikombanishwa na mdosi ati juu mimi nataka kutoka kazi mapema, juu amepandisha jana mafuta. Ai. Hii maisha inaenda aje? Sitaenda hivi alafu mdosi anisimamishe kazi kweli. Nataka niende tu nikutane na yeye huko hivyo tuone atasema nini, lakini yeye ako na advance. Advance yake inakuwa pesa mingi sana, shilingi 100. Na hiyo ni pesa mzuri sana. Itabidi tu niende kweli. Hey. Na sasa hawa watu wa kura hawa wamesema tu wanafunga nani bunge lini kweli? Maybe wanaweza kuwa wamefungiwa lakini wamekataa tu kutoka kuja kutupea pesa tuende tutembelee watu wetu. Ni kweli tu. Sasa maybe huyo msichana nilimwambia mimi running mate wa MCA wetu huko Kakamega. Sasa nadhani mimi MCA amemwagia pombe, amemwagia pesa mingi. Sasa anataka aende akule hizo pesa zote. Na MCA mwenyewe ameanza kuwa mkora bana. Yafaa nipe pesa. Hiyo pesa nisambaze kwa watu zingine nikule bana. Yafaa hii kura before ishe nataka nikuwe na pesa mingi sana. Lakini bana maisha yenyewe hata MCA hata ukiwa running mate wake anaogopa kupea pesa juu uchumi imekuwa mingi, imekuwa juu sana, maybe anadhani unamkula pesa yake. Lakini kweli tunaomba tu huyu rais wetu mwenye anaenda huyu ametuachia kazi ngumu sana, mwenye anakuja sasa maybe tuchague tu Ruto akuwe mtu wetu wa mahasa, la sivyo bottom up ifanye kazi, la sivyo hapa hakuna mahali tunaenda. Haki ya Mungu nasema tu kweli hakuna. Na mama nyumbani na mabibi nao wanataka wakule vizuri, wanataka wakule nyama, kuku, na wajui pesa inatoka wapi? Ona mafuta imepanda, hata boda wote wameweka mapikipiki kwa nyumba juu ya mafuta. Sasa utatafutia pikipiki ama utatafutia watoto wakule? Na vile maboda ni wengi, hata wakisema wanawacha pikipiki sijui watafanya kazi gani. Wengine wameingia kwa pikipiki, kazi zao ni kazi yake ni pikipiki, kazi zake ni pikipiki. Sasa pikipiki yenyewe akiacha kuendesha kweli atakula nini na atafanya kazi gani ndio sasa alishe watoto wake? Hakuna, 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 hakuna. Na vile kazi zimekuwa za watu wenyewe. Mtu akiingia mahali anaita mwenzake anaingia. Wewe parapeja ukienda kufika hapo atadai wewe sikujui enda ulete good conduct, birth certificate, sijui nini, marriage certificate, ndio sasa kunyang'anya bibi yako. Na sisi wengine hatujapata marriage certificate na Waluhya yafaa hatukuangi na hizo. Waluhya hatukuangi na hizo. Yafaa sasa tuende na hizo vitu. Kazi imekuwa wenyewe. Sijui tutafanya namna gani kweli. Na vile uchumi imekuwa Uganda wametufungia, watu hatuwezi ingia huko tukunywe mafuta juu huko maisha iko smart at least. Sasa unaona vile maisha vile inapeleka sasa, hata inabidi tulime tu miwa ya mashamba tuuze huko kidogo ndio sasa tuendeleze maisha yetu.